Yes, wandugu wapendwa, habari gani? Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa. Mimi ni hapa kabisa nikikupa moja kwa moja katika siku ya leo, nikikwambia kwamba nimewasili ndugu yangu. Mtatua radhi kwa ajili ya vyuma ambavyo vimetukawisha kukupatia moja ya asubuhi asubuhi kabisa. Nimekuambia tu ya kwamba leo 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 njo leo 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 njo leo. Na hapa nitakwambia habari zilizopita huko ngambo ya Bukavu. Bukavu huku kabisa mambo ni mambo, wamemkula mtu wamemchoma kumkula mbichi. Yaani nikwambie kwamba Bukavu hakuna mzaa, watu wa Bukavu wamemkula mtu, wamemkula nyama nyama. Yaani nikwambie tu kama wamefanya kitu ambacho tulikuwa tunaimba zamani, tumukule nyama nyama. Yaani nikwambia kwamba wamemchoma na kumkula. Nani ule mwizi? Yaani wamemkamata mwizi. Bwana, wamemchoma kabisa. Wamemchoma kabisa huko ngambo za Buholo huko na kumkula kabisa. Mamake na mama, mamake na mama. Hii nayo iko katika habari ambayo tutaenda kuambia. Tutaenda kuambia habari za Walikale, Walikale, Walikale kabisa. Sukhoi zimenyanyua kabisa udongo na kunyanyua miili ya watu kwa M23 huko Walikale kabisa, wamenyanyuliwa na Sukhoi kabisa, na wao wenyewe wanaanza kulia. Wanaanza kulia. Lawrence Kanyuka akiandika barua ya kusema ya kwamba Sukhoi zimebaachia raha. Yaani nikwambie kwamba wamenyanyuliwa kabisa na Sukhoi huko ngambo za Walikale, kuni Nord Kivu. Ni vile tena nikikwambia tena habari za wazalendo hapo Uvira, na leo kabisa Justin Bitakwira amewasili kabisa hapa Uvira kabisa, ili kwamba aje apongeze wazalendo na kuwapatia mbinu mpya ya kazi ambayo inayohitajika. Mnajua kama wazalendo wanakuwa na watu ambao wanawasimamia mungambo ya Kinshasa, na hapa ni wao ambao wanakuwa kabisa wakiwapatia mitindo ya vita na mitindo ya gisi gani mambo itakayokuja. Wazalendo wanapewa jezi nyipya ama teni mpya kabisa. Na hapa hii ni habari zetu kwa ufupi, ni vile. Aha. Tunaenda sasa tukwambie kama mambo imekuwa mambo katika siku na tariki ya leo. Ninataka nikuoneshe tu kwamba mambo iko mambo katika uwanja wa vita na hata hapa kwetu mjini Bukavu. Lakini tuanzie hapa mjini Goma ambapo niko nakwambia ya kwamba watu tumeamka vizuri, jua imetoka, mvua haikunyesha kwa leo kabisa, imeonekana kabisa. Mungu ametupatia hewa nzuri ya kutafuta pesa. Na hapa kabisa hii ni hali moja ya hapa kwetu kabisa, mambo ni sawa. Na kabisa katika Nord Kivu tu watu wengi wanaendelea kuniuliza Walikale mambo biko aye, Walikale, Walikale inakuwa Walikale. Nataka kuambia ya kwamba wakati ambapo M23 iko inafanya kazi Walikale, ni kusema ile wakati munasema sana, munaonesha kabisa kama M23 inafanya kazi ya mkubwa, inapiga, ina nini. Lakini hivi sai niko nawaambia nyinyi mnanyamanza kimya sababu Sukhoi imeacha raje na drone zetu H4 zimeshimama. Acha na mimi niseme sasa, sababu nyinyi mmenyamaza kimya. Acha niwaambie tu kama hapa mtani Walikale kabisa, Sukhoi zimeamkia kubombarde wakati mrefu sana zimebombarde. Yani hivi niko nakwambia Walikale kwa muda huu mali pale pote ambapo M23 ilikuwa ikifanyia doria zake na kutia mbinu zake pale, Sukhoi zimenyamba, yani zimenyamba kabisa, zimemwanga ngungulu, zimemwanga kabisa na kuchoma wale wale tu, wanachomwa kabisa vizuri sana. Na hivi nikwambie kama maiti ni nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Oh. Acha nikwambie kama Lawrence Kanyuka Ametangaza, amesema ya kwamba wamechomwa kabisa na wako na regret kuona gouvernement inaweza ikalete Sukhoi kwa wakati ya cessez-le-feu. Yani wamesema ya kwamba wao wameregretter sana kuona mu cessez-le-feu gouvernement inaendelea kuleta Sukhoi na kubabombarder na kubapiga mali ambapo bamekuwa na zaidi sana bombardement aseme imefika mali ambapo wakaaji walikuwa, yani ni kusema wale waaskari walikuwa wakiingia katika nyumba za wakaaji, na hapa ndege hazikuchagua, hazikufanya chagua, Ziliingia na zikapiga kote kwa zinaona tenue militaire, kote zinaona arme militaire, zinapiga zinabomola kabisa. Yani Walikale mimi nakwambia sasa hivi inakuwa kama vile kaingio, yani imekuwa kaingio ndani ya ingine. Nikwambie kama wamepata cha mtema kuni, banasikilia kumwili yao kabisa hapa Walikale. Yani kwa siku ya jana Walikale ilikuwa imeshikwa kabisa, ilikuwa imekamatwa kwa siku ya jana. Na hawa wa M23, hawa wanyanguzi, hawa wanyanguzi kabisa, nasema wanyanguzi walikuwa wamekamata Walikale, walikuwa wameingia katika center ya Walikale, lakini sasa kwa siku ya leo usiku huu kukuchia, yani Sukhoi imekuwa imebomoa na vita ilianza tangu 21h ya usiku ya leo, yani FARDC ikichangana pamoja na wazalendo wa CMC, ni wao ambao walifanya contre attaque, yani waliattaquer, na hapa kabisa mambo ilikuwa ikiwa mzima sana kabisa. Yani Walikale ilikamatwa namna gani? Ilikamatwa kwa usaliti wa Kabido, njo alikamatisha Walikale pamoja na kijana mmoja ambaye wanamuita Serge. Serge huyu kijana alipewa pesa na Kabido ili kwamba apate kuonesha njia za ufupi za kufikia mucentre ya Walikale, na Kabido alichomoka mbele na wengine wakachomoka nyuma, wakakamata Walikale. Lakini unajua kama Walikale ni centre ambayo ama ni ville ambayo kabisa inakuwa tres peuplée, iko na watu wengi, tena ni mahali ambapo kunakuwa minerai, yani kunakuwa mahali pa kuchimbia dhahabu na coltan. Sasa hii dhahabu na coltan inakuwa hapa Walikale kabisa kwa upesi, inakuwa nyingi sana tena sana, na hapa kabisa kunakuwa hata usine za wa Européen ambayo zinakuwa zikifanya usafishaji wa dhahabu hapa Walikale. Unajua Walikale ni mahali ambapo panaangaliliwa na dunia nzima na watu wengi sana wanaangalia mji wa Walikale wakitazamia pesa kwa mji huu wa Walikale. Walikale ni mji ambayo wazungu wanatembelea sana na kwenda kuangalia vitu gani inachoendeka huko, kama vile minerai, kama vile paysage na mahali pengi pengi sana ambapo kabisa Walikale imekuwa kabisa centre ya uchimbaji dini ama madini, uchimbaji wa madini kabisa imekuwa hapa na iko na watu wengi. Walikale ina watu wengi sana. Walikale inaishi kwa kulima na kuchimba madini, na hapa kabisa Walikale iko katika province ya Nord Kivu, lakini imekutanana na mitaa mbalimbali, iko na mpaka na Sud Kivu na iko na mpaka tena na Kisangani, iko na mpaka tena na Haut-Uele. Unaona kama Walikale iko lieu stratégique, iko lieu stratégique kabisa. Aha, antuka kabisa hapa tunaendelea kukuambia ya kwamba donc ni kusema Haut-Uele iko mu territoire ya Tshopo.
Walikale iko na mpaka tena hapa na Tshopo. Unaona kama deja hapa M23 ikikamata mtaa wa Walikale itakuwa imefika Kisangani kwa urahisi sana, itakuwa inaingia katika mtaa wa Tshopo kabisa bila shaka, na itakuwa iko imekamata mitaa mengine ya Sud Kivu ambayo ilikuwa haijafika hako kabisa. Na hapa nikwambie kwamba wa M23 wanaendelea kukaba mingini wakitumia kitu banaita cessez-le-feu, njo arme kubwa ambayo hawa wa M23 wanaendelea kutumia ile arme banaita cessez-le-feu. Hii ni arme kubwa tena kubwa kabisa, maana wakati ambapo FARDC inalala kwa mapumziko wa cessez-le-feu, wao wanaingizana na moto na hapa kabisa wanakuwa wameshinda. Yani arme tatu kubwa za M23 ni cessez-le-feu, hii ni arme kubwa. Ya pili ni infiltration militaire hapa kabisa wameweza kabisa kujiinfiltre mahali na mahali katika mitaa mbalimbali na manyumba za wakaaji, wanajiinfiltre sana kabisa kama vile munavyojua na munavyosikia. Ingine ya tatu na ndio kubwa kabisa ni trahison ama usaliti kabisa. Hapa unajua kama Kabido amekuwa msaliti kabisa, na ye amejiunga tayari na M23, na alikuwa mmoja wa wazalendo ambaye kabisa alikuwa akijulikana kabisa kwa jina la Vita, yani huyu mkaidi Kabido tayari amekuwa shetani kwa gouvernement, na hapa kabisa imekuwa kabisa uchungu kwetu sisi, maana huyu ni maiti amejibeba kwa kwenda kufa sasa. Na hapa kabisa leo sasa Sukhoi ililamkia kabisa kufanya inafanya ha kabisa, kulianza drone za H4 zimebomoa kabisa mahali pa kubwa, na tumeona baada ya drone H4 kulikuya sasa Sukhoi Su 25. Yani nikwambie tu kama Sukhoi Su 25 imeacha raha. Sasa na hivi niko nakwambia wazalendo wameingia kabisa na kuanza kupigana sasa masasi ya chini baada ya Sukhoi na H4 ya drone zetu ambazo zimeuzwa na pesa ya kikongomani kabisa. Na hapa unaona kama hivi ni vitu vizuri sana, tena inaonyesha kabisa kwamba Kongo inayo matumaini ya kwamba kesho kesho yake inaweza ikarudishe maeneo mbalimbali ambazo zimekumbwa kabisa tayari. Sasa ni nini mpango kamili wa M23 hapa Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri na mengine popote? Wanataka ya kwamba wakate, hawana haja ya kufika Kinshasa, hawana kabisa haja ya kufika Kinshasa, na labda inawezekana wanaweza kuwa na ile haja, lakini unaona kama Kinshasa inabidi wakati ya mrefu, lakini wanapenda wakamate Kisangani. Watakapokamata Kisangani watakamata na Lubumbashi, na wanatangaza kwamba wamefanya nchi yao nyipya ambayo itaitwa Republique du Kivu. Na hapa kabisa Republique du Kivu itakuwa iko inaongozwa na wa politicien wakubwa, naye iko Moise Katumbi pamoja na Joseph Kabila ambao kabisa wamekuwa kwa wakati ya mbele ya kusema ya kwamba sisi tutaongoza kabisa hapa. Unaona kama wanataka kwenda Lubumbashi waingie na Kisangani. Wanapokamata Kisangani pale watakuwa wamekata kabisa Kongo, na inakuwa ile balkanisation. Donc Kongo itakuwa balkanisée, ni vile ambapo mpango wao uko. Mpango wao uko kabisa.
Unaona wanafungua fe ngambo za huku, yani ngambo za Nord Kivu. Kwa sababu gani wamefungua fe ngambo ya Walikale? Tunajua mara nyingi tulikuwa tumesikia Sud Kivu, Sud Kivu, Sud Kivu. Wameona Sud Kivu kunakuwa watu wa nguvu sana, yani wa maimai wa Sud Kivu na wazalendo wamekuwa nguvu sana. Wamesema hata kusudi tupunguze nguvu zao, inabidi twende mu Nord Kivu, tuanze tupige tena Nord Kivu, batakuwa na faiblesse batu ya Sud Kivu, na hapa hawatakuya kutuweza tena. Yani unaona kama wanaanza kuaffaiblir nguvu za wazalendo wa Sud Kivu wakati ambapo wanakamata hii Nord Kivu. Aha. Wazalendo muwe macho kabisa, hapa itakuwa mzuri sana. Acha nikwambie tu kama huku ngambo za Buholo, huku ngambo za Kadutu huku kabisa wamemkamata mwizi na kumchoma. Baada ya kumchoma wanakula nyama zake. Yaani huyu mwizi alikuja na kumuua mtu, baada ya kuua mtu akakimbia. Baada ya kukimbia walimtafuta na kumpata huko juu huko Kadutu, na hapa mimi nakwambia walimchoma na kumkula. Sasa mimi nasema kama histoire zenye ziko zinapita mu quartier, munasema oh, mie niko nasema, mimi nawaambia hii ni vitu vyenye vinapitikana mwa hii busubuhi. Yani acha nikwambie kama wamemchoma na wanamkula nyama nyama, tumukule nyama nyama, tumukule nyama nyama. Acha nikwambie kama watoto wa Bukavu kunyama kabisa ni hatari. Wamemkula nyama nyama kabisa huyu kijana ambaye ni mwizi, ameiba. Sasa wamemkula. Yani wamemkula. Justin Bitakwira ameonekana kuwa kabisa katika mji wa Uvira. Na leo atakuwa na hotuba katika mji wa Uvira pale ku Maison Orange, ndio kwenye watafanyia kama vile leta imetangaza, gouvernement imetangaza ya kwamba Justin Bitakwira atakuwa na hotuba, yani atakuwa na hotuba yake pale ku Maison Orange leo. Hapa mtani Uvira kabisa, na watu wa Uvira wanatakiwa kuwa wengi kabisa kwenda kumsikiliza Justin Bitakwira. Wengine wanasema tutaenda pale, eske sécurité ya population iko bien? Ndio, iko butamu sana kabisa, iko bien, hakutakuwa shida yoyote ambayo itakayotokea kabisa. Mwende msikilize message ambayo imetoka Kinshasa kwa Justin Bitakwira. Eske nyuma ya Justin Bitakwira Bukavu itabaki Bukavu ama kutakuwaje? Bitakuwaje? Mambo itakuwaje? Nataka tujue eske mambo itakuwaje baada ya Justin Bitakwira. Unajua kama Justin Bitakwira ni yeye aliyechaguliwa kuwa msemaji wa wazalendo kipolitike ama kidiplomasia huko ngambo za Kinshasa huko. Yani Justin Bitakwira amefika sasa kuja kuojiana na wazalendo pamoja na watu Yani amekuja kuojiana sasa na wapenzi wa wazalendo. Ni vile ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwa kwa kishindo kabisa, nikikwambia ya kwamba wazawaza wanajipanga vizuri kabisa, basi badanganye wazalendo hawayatoka mu ngambo za Bukavu, hawajatoka kabisa. Nyantende, wazalendo wangali Nyantende. Hii niko nawaambia ni kweli, wazalendo wangali Nyantende na kabisa wamefanya doria yao Kaziba, wazalendo wako Kaziba na wanafanya doria zao pale Kaziba vizuri sana kabisa, sababu hawawezi wakaache. Acha twende ngambo za kule, ngambo za Minembwe kule kabisa. Leo kabisa Mikenge kabisa kunasikilikana nguvu za kijamii ya kizalendo zikipigana pamoja na Twirwaneho, ni ile ambayo ilikuwa ya Makanika. Na hivi sasa mimi nakwambia kama wazalendo wamewachuna wengi kabisa.
Wamechuna shenzi, shenzi zimechuniwa huko Minembwe. Huyu ni mzalendo ambaye kabisa iko kule Ngoma Nzito, Bilambo Bishambuke. Huyu kabisa amekuwa tayari kugomboa ile eneo yote ya Fizi, kugomboa kabisa eneo ya Minembwe na parti zingine zingine zote. Watu wamekuwa mconfusion katika mji wa Bukavu, wanajiuliza eske finalement bitakuwa namna gani, na hapa wengi wamekuwa.